Nalotaka kulisema ni kwamba natamani kuona uzalishaji wa vifaranga ambao ndio unaenda kutupa end product ya majongoo bahari unaongezeka kwa kasi kutoka na kasi ambayo imeelezwa hapa leo. Nimeridhika na matokeo, lakini natamani kuona kasi ya uzalishaji inakuwa mara 10 zaidi ya tuliyosema. Nasema haya kwa sababu tumechelewa kwa muda mrefu. Tulitakiwa sasa tuwe mbali zaidi katika masuala haya ya ufugaji. Sera hii ya uchumi wa bluu ipo sasa hivi karibu wizara ina miaka 4. Kwa hiyo tulitafsiri huko nyuma, sasa hivi tungekuwa mbali kwa grace period ya miaka 3-4. Nataka ile gap tuende tukaizibe kutoka sasa. Kwa la kwanza nimesema niseme hilo, nahimiza na shajihisha uzalishaji uongezeke maradufu zaidi ya huu ambao tumeelezwa. Ugawaji wa vifaranga uende ukawaguse walengwa halisi. Sheikh Faisal, huko nyuma tumeshafanya haya kama wizara, lakini kuna initiatives nyingi zimeshafanyika, lakini pia mara nyingi kulikuwa na kelele kwa wanufaika wa hivi vitu. Nataka watu wako na watu wangu wa wizara tukasimamie, tuone hichi ambacho tunakizalisha, kama tunamlenga mtu mmoja tukampe mmoja, kama tunawalenga 10 tukawape 10, na kama tunawalenga wananchi wanyonge na maskini wa nchi hii basi tukawape wale, tusiwape wafanya biashara. Na wajua wafanya biashara wa majongoo bahari, najua wakiona uzalishaji umeshamiri, wao ndio watakuwa sehemu kana kwamba wamezalisha wao. Hili mimi nitalisimamia. Lengo la serikali, wananchi wanyonge wanaojishughulisha na kilimo na ufugaji huu ndio wanufaika. Kwa hiyo wafanya biashara wataangalia namna ya kupata vifaranga kwa pesa zao na kwa namna yao. Kwa hiyo kwanza tuende tukawape wananchi tuliowalenga. Kama tutazalisha ziada, tunaweza sasa tukawaangalia hawa ambao mimi sitaki tuwaangalie katika grupu la kwanza, ikatolewe sawa sawa. Niliwahi kufanya ziara maeneo ya Bumbwini katika miradi ambayo tumeitekeleza sisi wizara. Mimi ninaposhindwa wala siwezi kukataa kusema nimeshindwa, kwa sababu ndo nitajifunza ili kesho nipatie. Sisi tulishindwa. Unakwenda kwenye shamba, mkulima akapewa vifaranga lakini hajapewa elimu ya kuvilea. Usitarajie kupata matokeo katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kwenye hili lazima tujisahihishe. Tunawapa wananchi vifaranga sambamba na elimu ya uleaji, ukuzaji wa vifaranga vyenyewe.
Je, tija itakayopatikana katika ubora wake haswa katika kulenga wananchi wa Zanzibar. Awali ya yote nataka ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonesha imani hiyo na serikali yake, lakini pia kwa kutuwekea sisi utaratibu mzuri kabisa wa kuweza kufanya kazi katika weledi ule ambao tunatakiwa tuwe nao. Lakini pia ni mshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kutupa viongozi ambao kweli ni viongozi wanaotaka matokeo. Ni viongozi ambao wamekuwa wako karibu sana katika kuhakikisha kwamba matokeo haya yanayoonekana leo yanapatikana sio kwa haraka tu, lakini katika ubora wake pia. Ndugu zanguni, mpaka kufikia hapa leo kwamba kampuni imezalisha, kuna mambo mengi sana hapo katikati yamefanyika, na niwahakikishie kwamba si kitu rahisi hivyo. Ndio maana utakuta kitu kama hichi hatchery hii kuzalisha majongoo na kupata majongoo leo ya kuwagawia wananchi kwa maelekezo ya wizara kupitia Mheshimiwa Waziri imefanikiwa kwa sababu ya jitihada hizo kubwa ambazo Mheshimiwa Hamdani kaelezea.
Na baada ya shida za hapa na pale katika suala zima la uzalishaji, kampuni hii imeweza kufanya mambo makubwa sana, na kampuni ilijiwekea mikakati ili kuweza kufikia lengo letu.
Na mkakati wa kwanza tulisema tuweke commitment ya watendaji, wanapokuwa kazini wajisikie kwamba wapo kazini na wanafanya lile ambalo linakusudiwa. Na hili linatokana na maelekezo yako Mheshimiwa Waziri kwamba unapenda watu wachape kazi, na ndio miongozo ya serikali yetu. Lakini la pili, tukabaini kwamba kwa muda mrefu hatukuweza kufanikiwa na kuna sababu ambazo zimesababisha tusiweze kufanikiwa. Tunakumbuka kwamba tuliwaleta wataalamu kutoka Madagascar kwa mara ya kwanza, walikaa kwa muda wa miezi miwili, wakaweza kuzalisha vifaranga 8,000 hapa, lakini bahati mbaya wakatuachia vifaranga 8,000 vile tuweze kuvilea, milioni 8 tuweze kuvilea ili tuwapatie wananchi. Kwa kweli, kwa sababu ya kitaalamu, sio matakwa yetu, kwa kweli tulishindwa kufanya hivyo. Kampuni baada ya kuona hilo ikaweka lazima tujenge utaalamu kwanza, kwa sababu utaalamu ndio kila kitu. Serikali yetu inatumiza hivyo, dini yetu inatumiza hivyo, bila utaalamu hatuwezi kufika mbali.
Kampuni hii binafsi na 49 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili ya Baharini Zanzibar, ZAFIRI. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri, Taasisi ya Utafiti ZAFIRI ndio ambayo imeingia makubaliano hayo kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na serikali kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, hatua za uzalishaji uliofikiwa kwetu ni historia. Tukikumbuka kwamba tangu mwaka 2017 wakati tunaipata hii hatchery au kilipojengwa kituo hichi, hakukuweza kutoa vifaranga kwa matarajio yaliyokusudiwa. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, na kwa uongozi wako wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi imeweza kuleta mafanikio makubwa. Sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia kuendelea kutoa mashirikiano na kampuni hii ili kuhakikisha malengo yetu yanakamilishwa kwa wakati. Na nikwambie tu Mheshimiwa Waziri kwa mpaka sasa mashirikiano ambayo tunayo na kampuni hii binafsi ni makubwa na ndio ambayo yameweza kuleta mafanikio ambayo leo tunayashuhudia, ambayo yataweza kufaidisha wananchi wa Zanzibar.
Kwa jitihada yako kubwa ya kuweza kufanikisha zoezi hili la ugawaji wa vifaranga, kwani upatikanaji wa vifaranga umekuwa ndo changamoto kubwa katika ufugaji wetu wa viumbe vya baharini. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa wizara yetu kwa kuweza kutufikiria kwa jinsi gani wanaweza kutusaidia kwenye ufugaji wetu. Sisi wafugaji wa majongoo bahari tunaahidi kwamba zoezi hili halitakuwa la bure. Tutahakikisha malengo ya serikali pamoja na yetu yanatimia kwa kuhakikisha vifaranga hivi tutavilea kwa kufuga ili tuweze kupata njia. Uchumi wa bluu oye! Uchumi wa bluu, majongoo bahari safi!
Kwa jina naitwa Hadhir Abdurrahman Saidi, ni mwenyekiti katika ushirika wa Ulezi Kazi Kibondeni. Najishughulisha na masuala ya ufugaji wa majongoo katika idara ya masuala ya uchumi wa buluu. Sisi ni wanakikundi, tupo memba 33, lakini katika kikundi chetu mara nyingi tunakabiliwa na changamoto za vifaranga, wizi na hali ya tabia ya nchi. Hali ya tabia ya nchi inakuwa ni kipaumbele kikubwa sana ambacho kinarejesha nyuma maendeleo yetu katika eneo letu la ufugaji. Na vile vile changamoto nyingine ambayo inatukabili sisi ni wizi. Wapo baadhi ya watu wanakuja kwa ajili ya kutuibia vifaranga vyetu, na kabla hili zoezi kufanyika katika idara ya hatchery hapa tumeshaweka vifaranga takriban ya 8,000, mashamba yasiyopungua 4. Mwisho wa siku ndani ya miezi 6 vifaranga vile vyote au majongoo yote yaliibiwa na watu wasiojulikana. Hivyo sisi tuna faraja kubwa leo kuona hatchery kwa uongozi wa Wizara ya Uchumi wa Buluu kutupatia vifaranga, imekuwa ni faraja kubwa, na naweza kuahidi kwamba tutajitahidi kuwasimamia vifaranga hao, kuwalinda na kuwatunza, lengo tuweze kufikia ile azma au lile lengo kuu la kuweza kufikia malengo na kujiajiri katika shehia yetu ya Kibondeni.
Naitwa Husna Busara Hassan, mkazi wa Unguja Ukuu Kaifani. Kikundi chetu kinaitwa Stahamili, na baada ya kupewa vifaranga hivi tumeshaijika sana kwa kuongeza bidii ya ule ufugaji, na tunashauri serikali sio hapa tu, tupate muda tuongezewe vifaranga vingine.